Tumeona wasifu wako na inaonyesha kwamba sanaa ulianza toka ulivyokuwa shuleni huko shule ya msingi, lakini na wasanii wengi pia wamekuwa wakisema kwamba mimi sanaa nilianzia shule ya msingi kwa sababu alikuwa akishiriki katika ngonjera, kwaya na michezo mingine ya sanaa.
Ni kweli. Ni kweli. Ndio.
Lakini tofauti yako wewe na wao ni kwamba wewe pia ulikuwa ukishiriki kuandika, yani kutunga mwenyewe michezo ambayo utakwenda kuifanya kwenye shughuli mbalimbali ambazo zilikuwa ziko huko shuleni.
Ndio. Ni kweli.
Hii talanta ya kuandika uliitoa wapi? Ni nani alikufunza mpaka ukawa tegemezi hivyo shuleni?
Mimi jukumu hili la kutunga nilianza toka shule, toka darasa la 4. Nikiwa shule ya msingi Mugabe. Nilikuwa natunga mimi mwenyewe. Na mpaka sasa hivi unavyoona kazi zangu au kazi zetu ambayo na wenzangu na watu nao, sisi tunatunga wenyewe. Hakuna mtu anatutungia miaka yote ambayo unafahamu kwenye kazi zetu.
Okay.
Hakuna mtu anatunga, tunatunga sisi wenyewe.
Aha.
Kwa hiyo kile kipaji nilichotoka nacho shule, nilipokutana na wenzangu, tukawa tunaelewana, tunaendana, basi nikawa na uzoefu huo wa kuweza kutunga.
Wa kuweza kutunga.
Unajua mimi shuleni nilivyosoma ya msingi hadi sekondari, wanafunzi walikuwa wananipenda sana kiasi kwamba mpaka nikachaguliwa kiongozi wa darasa.
Aha.
Mimi kuanzia darasa la sita ni monta wa darasa.
Aha.
Hadi la saba, form 1, mpaka namaliza form 4.
Monitor. Hadi ulivyoona Makongo ulichaguliwa kuwa monitor wa darasa.
Yeah, hadi Makongo mimi nilikuwa monta wa darasa.
Aha.
Lakini si kama nilikuwa na akili sana kupita wenzangu, isipokuwa ni ule uzoefu na ucheshi. Unajua muda mwingine mimi nilikuwa napigwa na mwalimu kwa sababu ya kuwatetea wanafunzi.
Ndio maana walikupenda. Kwa sababu ulikuwa unawafichia makosa yao.
Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo muda mwingine nilikuwa napigwa na mwalimu kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa ni mtu wa fujo darasani. Sasa inafika time kwamba mimi ndio naandika majina ya wapiga kelele. Umeelewa kwamba fulani hajaja, fulani hajaja, fulani hajaja. Lakini nafika siku kwamba yale majina mwalimu hajayaulizia, mimi naweka kwenye mkoba.
Ehe.
Siku inayofuata au wiki inayofuata inaweza katokea fujo darasani, afu mwalimu akaingia, nani anapiga kelele hapa? Monta, mimi nainuka namna hii. Nikiangalia sijaandika majina. Basi ninachofanya nachukua yale majina aliyoandika siku zile, nampa mwalimu, ni haya hapa. Mwalimu anasoma majina, baadhi ya wanafunzi hawajaja shuleni.
Hawapo.
Yuko wapi? Wanauliza huyu aliko, yupo, hajaja wiki nzima au hajaja jana. Inabidi sasa mimi niwajibishe kwamba majina sio, nakula mikwaju.
Safi sana. Kwa hiyo wakati wanakuambia kwamba unajua kuigiza, unajua kuchekesha, wewe mwenyewe ndani yako ulikuwa unajiona kwamba wewe ni mchekeshaji?
Ya, nilikuwa naona kwa sababu unajua uchekeshaji kwamba unachokifanya alafu unaona mapokeo ya watu.
Okay.
Wanafurahia kile unachokifanya. Ukishaona hivyo, safi. Hata mtu ukicheza serious drama, unachokifanya, je, watu wanakipokea? Kwa mfano kama ukiwa na roho mbaya, ukiwa mkabaji, hata ukipita mtaani, huyu bwana anakaba huyu. Yaani mtu anakuchukulia vile vile mpaka kuchukia na kuchukia.
Ndio.
Kutokana na ule uhusika umeenda kwenye jamii unavyotaka.
Ya, umewasilisha vyema.
Kwa hiyo mimi niliona mchekeshaji kwa sababu ninachokifanya watu wanafurahi.
Okay.